Mtoto ambaye ni malnutrition, ni severe malnutrition, yaani mtoto hayuko katika hali nzuri. Kwa hiyo kesi hizi zinatokezea wakati mama wanakuwa na shida maybe na mzazi mwenzie ama ni familia. Kwa hiyo tulipoiona hii kesi tukaanza mimi pale pale tu nikasema mtoto apeleke hospitali kutokana na hali yake. Kwa hiyo nikatoa agizo apeleke hospitali, lakini mama kutokana na maybe na shida zake au familia alivyoiacha akaamua kuondoka naye mtoto. Lakini mimi kama ni mhusika mkuu nikataka niirudie hiyo kesi kuiangalia hospitali imefika. Kufika naambiwa kesi haijafika hospitali, kwa hiyo nikafanya juhudi ya kuifanyia follow up, nifuatilie. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa kumuona mama na kumadvise aende mtoto ampeleke hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Matibabu yanapatikana na mtoto anarudi katika hali yake kama ya kawaida. Kwa hiyo lengo ni kumwelimisha mama kuelewa kama mtoto ni wa kwake ndio, lakini na sisi kama ni wafanyakazi wa serikali, na sisi pia tuna yani ni wajibu wetu kuona watoto wanapata matibabu inavyotakiwa, lakini pia kushirikiana na watu wengine kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja ili kuwafuatilia kwa kina mama wanapokuwa na matatizo kama haya. Kwa hiyo kama ni nutrition ni suala mtambuka, kwa kila mmoja anatakiwa a play part sehemu yake. Kwa hiyo lengo ni kuboresha hali za watoto na kupunguza vifo vinavyotokana na masuala mbalimbali yakiwemo utapiamlo. Kwa hiyo mama kama mama, hatukuja hapa kwa sababu ya adhabu. Tumekuja kwa sababu ya kufanyia wewe na mtoto wako kupata huduma nzuri, mtoto apoe, awe katika hali nzuri. Kwa hiyo pale kukwambia uende hospitali sio kama ni adhabu, ni kwenda kupata matibabu. Lakini tunajua kama una shida nyingine nyumbani, umetuambia, lakini shida nyingine zitashughulikiwa na mtu mwingine. Kwanza kipaumbele ni mtoto. Sawa eh? Kwa hiyo mtoto aende hospitali akapate matibabu, arudi katika hali yake ya kawaida. Watoto ndo taifa la baadaye. Kama una shida nyingine zozote, kuna vyombo vya sheria, kuna watu ambao wamewekwa kuwasikiliza, sawa eh? Kwa hiyo usikae kimya, unatakiwa uzungumze. Ukikaa kimya hakuna mtu ambaye utajua ana shida gani. Kwa sasa hivi sisi tunataka yule mtoto akapatiwe matibabu mpaka apoe. Sawa eh? Awe katika hali nzuri. Na mkipewa matibabu msiache, mfanye vile mnavyotakiwa. Lakini pia na jamii nayo tukiona katika hali kama ile kuna watoto ambao wanaumwa vile, tutoe mashirikiano kuripoti sehemu nyingine. Kuna sehemu ya ustawi wa jamii, kuna ofisi ya mkuu wa wilaya, kuna sheha, kuna watu wa afya. Yani hizo ripoti, yani utapiamlo inaweza ikawa usiwepo kabisa. Tukiona kesi kama zile zinatibika, madawa yako hospitali, tuwapeleke watoto wapate matibabu inavyotakiwa. Leo mtoto ana miezi 10, yani yuko katika hali hiyo, mshanifahamu eh? Na bado upo naye hivyo, mshanifahamu. Kwa hiyo tunawaomba kina mama au watoto mwashughulikie inavyopaswa.
Na kina baba,
Kama kuna shida yoyote, kuna sehemu ambazo za kuripoti.
na kina baba, sema na kina baba.
Kwa hiyo baba, mama, sote tupeane mashirikiano kuwalea watoto wetu. Baba ana shida, tuachane na shida zetu, turipoti sehemu inayotakiwa, watoto wawe na afya bora. Lakini mtoto uko hivyo anaumwa, wewe still unakaa naye nyumbani, humpeleki hospitali. Ushakuja naye tushamuona, mpeleke hospitali, unakimbia naye.
Ukimwambia kama mtoto auma mpeleke hospitali, huyo mtoto ala wangonjesa tu weye.
Sasa tumesema hivi, wewe kama wewe unatakiwa uripoti. Ashakwambia hivyo, mtoto ni wa kwako, wewe ndio unaokaa naye. Sawa eh? Ingawaje sio kwako peke yako, ni wewe na baba. Kwa hiyo mtoto ndo wewe unakaa naye, ana shida, mripotie baba yake, mtoto anaumwa. Kakujibu sivyo, ripoti.
Awanami
Kuna ustawi wa jamii ambao wanazungumza na wanajamii wote wenye.
awanami niona ndo ntaka mapesa tu nise shida.
Kwa hiyo leo nimekuja tu kwenye kazi zangu za kawaida, nimemwona huyu mtoto na kutokana na vile ni majukumu yangu, kwa hiyo nimefanyia follow up Ili aweze kwenda kupata matibabu, na matibabu yanapatikana katika hospitali zetu zote pamoja na vituo vya afya, na watoto wanapona, wanarudi katika hali zao kama kawaida. Lengo tu jamii ni kupata uelewa na kuweza kujua hichi ambacho wanakifanya kwa watoto wao, kama si vizuri kuwaacha watoto wakiwa wanaumwa wakawaacha majumbani na wasiwapeleke hospitali, kwa sababu kesi zinakuja zimekuwa severe, yani zishakuwa kesi hali mbaya ndo zinaletwa hospitali. Hatimaye ndo tunapata masuala ya vifo vinaongezeka vya watoto. Elimu tunajitahidi kuzitoa kwa wanajamii, lakini ndo hivyo, hatutochoka kutoa elimu. Tutajitahidi kutoa elimu kwa sababu mtu hawezi kubadilika kwa mara moja. Tutaendelea kufuatilia, na sasa hivi tuna zoezi la matone ya vitamin A kwa watoto wote kuanzia miezi 6 mpaka 59 kuangaliwa hali zao za lishe, lakini pia na kutoa matone hayo. Kwa hiyo mtoto yote ambaye atagundulikana na utapiamlo atapata matibabu au na wengine watapata rufaa kutoka kituo cha afya kwenda hospitali, lakini lengo ni kuondosha malnutrition katika jamii zetu na inawezekana.
Napewa lishe mtoto nampa, nikimaliza naendelea kujanchukulia. Kama hajamaliza vile vile naendelea kumpa mpaka zikimaliza ndio naingia tena najanchukulia nampima, nikimaliza ndio apewa tena hizo lishe. Ushauri ilikuwa sijaukataa. Ushauri nilikuwa nasema kwanza kuna mtoto wangu mnacho mle ndani, nikaenda nikasafisha, nikasema kisha baadaye nitarudi. Na ilikuwa katika kurudi ilikuwa nitakapita pale pale kwenye ofisi. Uwambie jamaa tayari nenda kule kwenye hospitali. Lakini yule bibi akanipigia simu nikamwambia, akanambia kuna mbao rudi, nikamwambia mie niko njiani mie narudi naja hospitali. Akanambia tusubiri hapo hapo hospitali siye twaja. Nikakaa pale nasubiri. Sina malengo kwa kuwa simpeleke hospitali.
Na changamoto nyingine ambayo inakukabili ni ipi? Ya kwenye, yani kuna mashirikiano gani baina ya mumeo na wewe, yani mashirikiano yenu ni yapi?
Mashirikiano yetu kumwambia ndani ya nyumba nishughulikie mtoto, akija ndani ya nyumba asema namtukana. Kalimbukwa kumpa kitu ampa chungwa.
Chungwa.
Chungwa ndivyo kitu ampapo. Sasa mtoto atakuwa tu kwa kuendelea hape vitu vyangine, apewa chungwa. Apewa chungwa, mtoto haendelei.
Kuna chingine kama hicho hicho
Papikwe futari, pakishapikwa futari mtoto afuturu kama mtu mzima. Baba mtu hampi chochote, taki mpa chungwa. Sasa mie mama kama sikwani yule baba nitakakipata wapi? Maana anipe yule baba nipate nimhudumikie mtoto, lakini ye baba hanipi. Nikishauri kwa kwangu mie ikawa kikwazo.
Siwezi tena.
Kwa hiyo we unataka kuniambia kwamba huyo mumeo hakushughulikii, au sio?
Ambia kale.
Hakushughulikii.
Okay.
Natokea kuacha na muda gani?
Leo ya tatu, leo ya tatu.
Miezi 3. Leo ya tatu. Hapo zamani ilikuwaje?
Ilikuwa na chungu tu nkikaa.
Hapo zamani ilikuwa vipi? Wakati
Ilikuwa huduma ilikuwa nkitolewa humo nyumbani, kula nkikaa nyumbani. Siku zingine nkikaa baba mpande nkapike kuku nkaako, nkikaa baba anipa. Nachukua ndapika. Lakini kunipa yeye siku anonipa kunipa shilingi yake. Ikawa nanyonyesha maziwa ya mzuri, kamkopa pia pia. Nikaja nikashauri chachukua kitu fulani, mtoto tumhudumikie. Ikawa ni gomba ndani ya nyumba. We ukitaka mgombane ndani ya nyumba umpe ushauri wa huyu mtoto. Sasa hataki.
Basi mimi utanipa namba zake za simu, tutamuita wilayani. Sawa?
Namba za simu sitatizo nitakupa.
Alafu na wewe ndo kama ulivyoambiwa, kama alivyokushauri afisa wetu anayeshughulikiana na mambo ya lishe baada ya kuiona hii hali.
Ile namwomba samahani kule anakosea.
Alivyokushauri uende naye hospitali. Kwa hiyo na mie nikiwa mkuu wa wilaya itabidi nilisimamie hilo kuhakikisha we upo hospitali pale na kila wakati tutawasiliana.
Kuona upo kweli hujakimbia, kwa sababu hali ya mtoto tunaiona sote kama ni mbaya, ni dhoofu.
Amomba samaha amwambia nakosea. Hali ya mtoto naiona mbaya sana.
Ili kuepusha hivi vifo ambavyo vinaweza vikajitokeza vya watoto wetu, basi ni lazima sie wazee, wanafamilia tushirikiane kwa pamoja kwenye masuala haya. Tumefahamiana hivyo, wala kusiwe na ushindani baina ya mama na baba. Mutakaposhindana nyie, mtoto mutampa matatizo.
Alivyokuwa anoshindani yeye babangu mzazi ndiye anapoona huyu mwanangu atakuja faitika na mwanangu itakuwa mwanangu aza hapati malengo tamamoja. Ndiye siku hizi babangu mzazi ndiye anshughulikiaye, lakini baba mzazi taki mpampa chungwa.
Na ni mtoto wako wangapi huyu?
Huyu ni mtoto wangu watatu.
Watatu. Mmoja yupo nyumbani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba kwa sababu kesi nyingi hatuzigundui, ziko katika majumba. Kwa hiyo kushirikiana na serikali ya wilaya tunaomba malnutrition cases zote, utapiamlo ziliopo majumbani zifanyiwe follow up, kwa sababu tunaona wanakuja katika hali ishakuwa mbaya kabisa. Kwa hiyo mpaka zinafikia hivyo, ujue zimeanza kidogo mpaka zimefikia hali hii. Kwa hiyo itakuwa kuna kesi nyingi ambazo hazionekani, watoto hawapelekwi kliniki ama kwenye matone ya vitamin A ili kugundulika na kupatiwa matibabu. Kwa hiyo tuna matibabu ya kutosha, dawa zipo zote zinazohusiana na masuala ya malnutrition na dawa nyingine. Hospitali zipo na wanapata matibabu inavyotakiwa. Kama hospitali hakuna, wanaoda wenyewe dawa za malnutrition. Tuna maziwa ambayo yanatumika hospitali, wanapewa watoto mpaka wanafikia target weight inayotakiwa kama huyu. Na hapa kwenye jamii, kwenye vituo vya afya pia wanapata rutuba ambacho ni chakula lishe kwa kuwatibu hao watoto ambao wana malnutrition. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kwamba tukapata kesi ambazo za malnutrition, severe malnutrition kama vile. Kwa hiyo ni follow up sisi jamii pamoja na serikali ya wilaya pamoja na kushirikiana na maafisa afya na maafisa lishe kuhakikisha kesi zote za malnutrition tunazigundua na zinapelekwa hospitali na kupata matibabu inavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Farida Bakar Rashid, ni daktari kwenye kituo cha Maziwa Ng'ombe. Katika hili tatizo la utapiamlo ndani ya jamii au shehia Maziwa Ng'ombe ni tatizo sugu, yaani wamo tunaofuatilia kwa kushirikiana na CHV, tunawaleta hospitali au kituoni na tunafanya follow up, na wengi wao wanafikia target na tunawatoa, yani wanabaki nyumbani kwa ajili ya kuendeleza kukua zaidi. Lakini cha kusikitisha, unamshughulikia kadri matibabu, yani kama atakuwa ana tatizo la kiafya unamtibu, ana tatizo hilo la nini malnutrition au utapiamlo, unampa chakula lishe, anaendelea vizuri, lakini wiki hii umempa, anakwenda nyumbani anatumia, akirudi yani hafikii, anabakia uzito ule ule. Mfano kama ana uzito 4.8, anaweza akaja wiki 3 au karibia mwezi, uzito uko pale pale. Hichi ambacho kinatupa yani kichwa kuuma, kwa sababu tunajua ikiwa atatumia chakula lishe, atatumia na chakula cha kawaida nyumbani, basi ni lazima uzito uongezeke kila wiki akija. Lakini ndo kama hivyo anakuja mara 3 mara 4, mwezi miwili yuko pale pale. Unakuta ile chakula kingi anaweza kukitumia yeye peke yake. Utamrefer, unamwambia aende Micheweni, hafiki. Jamii yetu ngumu kuelewa, tunajitahidi kuwaelimisha waende sehemu nyingine ili kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hawaendi. Anatoka pale, mimi nakwenda, lakini akifika nyumbani anabakia, akiona hali imezidi kama huyu mgonjwa wetu tuliompata leo, ndo anarudi hapa. Sasa hapo yani utoe ushauri wa uhakika na yani uchukue hatua ya saa ili aweze kuenda hospitalini.
Nimpongeze mkuu wa kitengo cha lishe Pemba kwa mashirikiano yake anayoonyesha ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa kweli binafsi jamii yangu ninaifahamu vilivyo. Kuna wale ambao wanajali afya za watoto na kuna wale ambao hawajali afya za watoto, zaidi wanajali pirika zao. Kwa kweli, kwanza kwa masikitiko makubwa ambayo Leo hii mtoto wetu ambaye ana miezi 10 ana uzito wa kilo 4 pointi, ambao hata ile target yenyewe kwa kweli ipo chini. Mimi mkuu wa wilaya kwa kweli nitamsimamia huyu mtoto kwa kushirikiana na mkuu wa kitengo cha lishe kuhakikisha mtoto huyu anafikishwa hospitali, mama anapatiwa matibabu akiwa pale pale hospitali ili kuweza kurejesha hii afya ya mtoto. Kwa sababu kama alivyosema mkuu wa kitengo cha lishe, dawa zote zipo, vyakula vipo kwa watoto ambao wameathirika, wamepata huu utapiamlo. Kwa hiyo kiufupi ni wazee na wao kuweza kushirikiana kwenye suala hili ili kuepusha hivi vifo ambavyo kwa kweli vinaweza kuzuilika kwa watoto wetu. Kwa hiyo nawashauri sana jamii yangu ya wilaya Micheweni ama jamii wenzangu wa wilaya Micheweni, tushirikianeni kwa pamoja tunapoona kwamba katika jamii yetu, katika mitaa yetu, shehia zetu kuna watoto ambao afya zao haziko vizuri, basi tuwaripotini. Tutakaposhirikiana kwa pamoja, basi vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 tutaweza kuvipunguza kwa uwezo wa Rahman.